Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe hapo juu, kisha alama ya kengele. Asante. Worldwide Online TV.
Bwana, kama kawaida, kama kanga ili hapa ni time tena lingine lile la BB, inamaanisha double B, yani bongo bonga, ambapo today leo ninayo kama surprise to you guys na ambayo unaifuatilia Worldwide Online TV, kwa sababu leo ninayo issue ambayo nimekuja ku make mitaa hii hapa kutana na msanii MADISOFT ili kusudi kuweza kuchonga naye mbili tatu about industry ya muziki na vitu kama vivyo. Call me LJ Michael, na wakati unaendelea kucheck issue kama hii hapa, mwanangu, fanya wewe zidi kusubscribe ili kusudi kwamba kuzipata zile news na videos zinazokuwa zina make headlines, lakini pia zile zinazokuwa zina trend katika social networks na vitu kama vivyo. Call me LJ Michael, mtu mbaya kabisa 6G katika kuongea na ku present, au sio? Hivyo yani. Chao. Mimi naingia mitaa hii hapa ili kusudi kuweza kucheki mambo mengi mengi. Tuingie mwanangu.
You know me? Ni MADISOFT from Mad Z.
Ndivyo nimevyofika mitaa hii hapa ya kwa MADISOFT, na right now nakwenda kugonga ili kusudi kwamba mwana aweze kuja, by the way niweze kuchonga naye mbili tatu about this issue muhimu, zidi kucheck na vitu kama vivyo. Umesahau kusubscribe, subscribe mwana wangu wa nguvu. Namaanisha ladies and gentlemen ambao mpaka nao unaicheki Worldwide na Double B ambayo ipo hewani bongo bonga na vitu kama vivyo mwanangu, unafungua hivi au sio? Kama kwangu vile, la usijaji au sio?
Nilikupenda sana ila bado ukazingua. Niliishi choko umeanza kunifuatilia. Kutaka mji kwa kupenda shikamoo, utaki kufanya kazi na unachukia ukoo. Tamani tiche huku unataka maarifa. Kichwani zero dasani unataka sifa. Kupenda jina na kujita MADISOFT. Kumchuki pigwa makofi.
Ah.
Waje.
Kufanya kitu kwa
Shwari mzee.
Bomba.
kufuata kundi lako.
Mishe nini mwanangu?
Kumbe kipaji
Fresh kabisa.
Harakati vipi?
Bomba bomba.
Du, mwanangu kama azali unaondoka nini?
kupenda shule kozi
Ya, nilikuwa nataka nitoke sasa hivi.
siku yako ya mwisho nafaa.
Basi mwanangu nahitaji tuchonge mbili tatu tupige mastori nini?
Poa.
Kuniita best huku na
Mwanangu ndani hivi njoo nawe tuingie kama vipi au sio?
noti mfukoni eti una mia. Mapepe mengi unaweza hadi kuibiwa. Tembeza namba vile ulishakataliwa. Mapenzi ya kutangatanga hadi kupata majanga. Acha tu. Nini? Acha.
Ba, brothers, mishe nini mzee? Harakati vipi? Naona design kama umetulia zako nini katika kiti nini?
Mwanangu tuko na mwana hapa hivi.
Unapunga upepo. Mbona kama mmekata lingi wajomba?
Hamna.
Oyo. Shwari mzee. Harakati nini? Shwanga. Mambo yanasonga mzee.
Kama unavyojua mwanangu.
Mpo na msanii wenu MADISOFT au mpo kwenye process ya kushoot video?
Tuko naye.
Basi shwanga mwanangu, kama unavyocheki hapa ndo mitambo ya stay MADISOFT, na right now tumekuja kuchunga naye mbili tatu kama nilivyokuambia. Hii hapa ni Double B inamaanisha bongo bonga, na right now tunakuja kupiga story about industry ya muziki kwake yeye MADISOFT na imekija na vitu kama vivo. Call me LJ Michael the star to be na kama is hapo namaanisha 6G presenter katika vitu kama vivo kwenye kuongea au sio? Mwanangu right now ndo nimekwambia hivyo, hii hapa ni Worldwide Double B BP1 na bamba. Kabla labda maybe ndo naicheki hapa Double B, mwanangu fanya hivi. Check hapo kwenye screen yako kuna sehemu kimeandikwa subscribe, bonyeza hapo. Ukishabonyeza notification inakuja na kengele, utabonyeza hapo kwenye kengele. Ukibonyeza vivyo sasa mwanangu, issue muhimu ni kwamba utakuwa unapata zile issue zote ambazo zinakuwa zina make headlines na kutrend katika nchi hii hapa, namaanisha kibongo bongo na vitu kama vivi. Mimi kama mimi nipo na wewe na nimekwisha kusubscribe kwenye nani yangu nini na vitu kama vivyo, sio mwanangu?
Poa mwanangu. Nisubiri tufanye mishe fulani hivi, alafu itakuwa fresh.
Right now kama nilivyokuambia mwanangu, kuna issue mingi tunataka tuzimake kusudi kwamba wewe uweze kuenjoy Double B ya bongo bongo, namaanisha worldwide na vitu kama vivyo mwanangu, au sio? Kwa mara nyingine tena mambo yanasongaje, maisha nini, life unalionaje onaje nini?
Maisha kaa normal, tunasema normal Waswahili.
Aha. Mwanangu, kabla ya yote mwanangu, umenisalimia, wasalimie wana wanaoicheki Worldwide ama wanaoitazama Worldwide Online TV right now, kwenye BB namaanisha Double B yani bongo bongo. Wapi hai kwanza wana, afu then tuendelee.
Alright, let me say thank you for all who watching this TV. Now I'm in interview with my friends. So remain and get more things because here we have the different content. So if you remain, it will be perfect. We want to do the something wonderful if we remain to watch this TV.
Of course. Ameongea hayo hapo MADISOFT kupitia Worldwide, na hii hapa ni Double B, na tunaendelea naye story mbili tatu about music anayoimake, na issue muhimu ambayo nimekuja kufanya naye today ni about music aliyotengeneza yeye, video yake ambayo imevuma sana na kuhit mitandaoni. Nikiingia Facebook ni yeye, nikiingia Insta ni yeye, Twitter BBM, Skype ni yeye tu, anasambaa mitaa hii hapo. So that's why nikaja mitaa ili kusudi kuweza kuchonga naye mbili tatu. Na mimi nilicheki video hii hapo ya Acha tu, of course nilienjoy na vitu kama hivyo. That's why nikasema kwamba Mwanangu, labda kuna kitu alikiona ambaye anaitazama WorldWide_OnlineTV akahitaji kwamba aweze kujua kitu hichi hapo kimekuwa na vitu gani katika video hii hapo, lakini pia kina mchango gani na lakini changamoto zake na vitu kama vivyo. So right now ni mengi tu tunahitaji tuyajue. Mzee baba, mbona kwanza umependeza nini? Kuna issue ambayo unahitaji uimake mpaka nao ama ulikuwa unaondoka kufanya harakati za muziki?
Ya, nilikuwa katika harakati sasa hivi nilikuwa nataka nitoke afu niende studio kwa Kingdom. Amenitext sasa hivi. I mean kuna track ambayo tulikuwa tumeiandaa inaweza ikawa imeisha.
Aha, kwa unamaanisha kwamba na huu mchongo wa Acha Tu umeutengeneza kwa Kingdom?
Ya, hii Acha Tu hii nyimbo nimeifanya kwa Kingdom. Ya.
Tupe intro mzee baba ya Acha Tu, labda tupe mbili tatu about Acha Tu before tujaendelea na maswali hapa na pale mengine tena. Tupe intro Acha Tu.
Ni watu wengi wamekuwa wakiuliza on how huyu jamaa akatoa kitu ambacho kinaitwa Acha Tu. Hii ni nyimbo ambayo imeconcern different content kwenye society. Ukiangalia kuna nani bad events ambazo zinatokea so nzuri kiukweli katika jamii yetu.
Yep.
Kwa hiyo nikapata idea on how naweza nikastop hivi vitu. Kwa hiyo ndo nikatengeneza kitu ambacho kwa kila mstari nikaweka ile stop advice kama command ya kuweza kuwastopisha.
Yep. Vipi kuandika hii ngoma ya Acha Tu, kuna observation ulifanya labda hadi ikakupelekea wewe kama wewe labda kuna main thing ambayo ilikufanya wewe ukasema kwamba ngoja niandike hii ngoma na niite Acha Tu?
Yeah. Of course nili observe some things ambazo zinatokea kwenye jamii yetu. Niliangalia kuna vijana wengi ambao wamejikita kwenye vikundi, anafanya kitu kwa sababu mtu fulani anakifanya, yani ana be adapted kutokana na belief ya mtu fulani. Kwa hiyo ina maana inakuwa so ile focus yake, lakini anakuwa ameadapt kule kupenda kutokana mara nyingi yupo na jamii fulani au kutokana na mazingira.
Okay, labda MADISOFT kwa kidogo ama kwa machache unaweza kuongelea vipi video na audio, yani how relate to this song, yani video ina relate vipi na audio? Labda kuna issue ambazo zinakuwa zimeonekana mule ambazo zina relate na audio kama inavyoongelea.
Yeah. Kwa sababu tunaangalia katika utunzi wa video ili uweze kurelate na audio, ni vile vitu ambavyo vinaonekana kwenye video. Ukiangalia ile video nilichukua baadhi ya matukio ambayo yalionekana, lakini sio yote. Sasa ili kuweza kufupisha, niliwachukua baadhi ya wahusika waweze kurepresent kama watu ambao wapo kwenye jamii. Nikiwa natamka yale maneno ambayo ndo matukio mabovu, wenyewe wanakuwa wanatamka acha, yani stop, si unajua.
Yep.
Lakini pia kuna baadhi ya matukio unayaona kabisa haya hapa alikuwa anamaanisha kwenye ile video. Kwa hiyo sikuwachukua yote kwa sababu itanichukua muda mwingi kuweza kufanya na participants watakuwa wengi kama ningeweka mambo yote kwenye video.
Aha, labda MADISOFT ka hii ngoma mpaka now ina siku ngapi?
Yeah.
Labda imetengenezwa toka imetoka video yake ina siku ngapi?
Video mpaka sasa hivi ina kama miezi miwili imetoka.
Kama miezi miwili.
Yeah.
Na ina mchango gani katika maisha yako ya kimuziki? Labda mpaka sasa unaweza kusema kwamba imekusaidia vipi katika maisha yako ama katika game la muziki?
Ina mchango kwa sababu ukiangalia msanii lengo la kufanya video ni kwamba amefanya audio nyingi, namna gani ambao watu ambao wanamkubali au wana appreciate kile kitu waweze kumtambua. Kwa lazima atoe video ili wale watu ambao wanamkubali waweze kujua kwamba mtu ambao waga tunamkubali katika hizi harakati ni huyu. Kwa hiyo cha kwanza unakuwa umejionyesha katika jamii, lakini pia kingine kinakustimulate wewe uweze kujua kwamba nimepiga hatua.
Acha Tu, changamoto gani ukutana nazo katika kutengeneza video kama hii hapa? Mbili.
Ya, changamoto nilikutana nazo kiukweli, kwa sababu moja ya changamoto ni muda. Sawa, ukiangalia mi I'm still student, so yeah, kuna wakati ambao inanipa more difficult ku manage time la kuweza kunani kubalance kwenye music, lakini pia kwenye mambo ya shule.
Right now WorldWide_OnlineTV tupo hewani. Call me EL J Michael the star to be. Right now tuwacheki. Hii hapa video ya kwake mwenyewe MADISOFT kidogo, then tukitani tutarudi kwa ajili ya kuongea mengi zaidi ama issue mingi zaidi.
Yeah, you know me. Ni MADISOFT from Mad Z.
Nilikupenda sana ila bado ukazingua. Nilishichoko umeanza kunifuatilia. Kutaka mji kwa kupenda shikamoo, utaki kufanya kazi na unachukia ukoo. Tamani tiche huku unataka maarifa, kichwani zero dasani unataka sifa. Kupenda jina na kujita MADISOFT, kumchuki faza hadi kupigwa makofi. Kufanya kitu kwa kufuata kundi lako, kumbe kibaki na uwasivi yako. Kupenda shule kozi una dem klasi, akili zilo yako ya mwisho nafasi.
Mchongo wa MADISOFT right now kupitia Double B inamaanisha bongo bongo, umetoka kusikiliza. Maana mimi nimeenjoy mchongo kama wapo kwa sababu kuna vitu ambavyo vimenivutia na kuniattract. Mwanangu vipi kwanza cost nini, nikicheki hiyo video kama video naona kama sio kwamba ameenda location nyingi sana, lakini nikicheki kuna vitu vingi ambavyo vime be included, yani vimehusishwa. Vipi cost hapo ipoje poje yani?
Kosti ni kawaida, inatokana na maelewano, visi ambapo umeelewana na yule director. Kwa hivyo vitu vinamuhusanisha msanii na yule ambao anakuchukua hiyo issue.
Kipi ambacho kilikuwa kigumu sana kukifanya kwenye hiyo video yako?
Kitu kigumu, I mean ilikuwa kama naweza nikasema imetake on time kwa sababu muda, ina maana hiyo ngoma imechukuliwa kwa siku moja.
Yep.
Sasa ilitakiwa ichukuliwe siku zaidi ya moja, sema tu muda mimi ulinibana kutokana na mambo ambayo yalikuwa yamenikamata.
Huu mchongo ulipataje muda? Namaanisha kwamba ukiangalia wewe ni mwanafunzi, kuna ukuta hapa katikati kati ya life la mziki na student as a student.
Yeah, kitu cha kwanza ambao mi naamini wengi wanasema kwamba mwanafunzi akijimix na kitu fulani inakuwa difficult, lakini I believe when you get awareness you may do the something different and you be still to be perfect.
Yep.
So kama nilifanya hichi kitu, ina maana tambua kabisa na awareness about school and to do the something which concern about school only and sometimes to mix the in music. Nilikupenda sana ila bado ukazingua, nimeshachoka umeanza kunifuatilia, kutaka mji kwa kupenda shikamoo, utaki kufanya kazi na unachukia ukoo, mtamani ticha huku unataka maarifa, kichwani zero dasani unataka sifa, kupenda jina na kujita MADISOFT, kumchuki faza hadi kupigwa makofi, kufanya kitu kwa kufuata kundi lako, kumbe kibaki na uwasivi yako, kupenda shule kozi una dem class, akili zero yako ya mwisho nafasi.
Yep. Niitikie acha tu. Acha. Acha. Bwana, big shout out, big shout, big shout mwanangu. Nimekupa time, subscribe usizingue. Fanya subscribe, kengele bonyeza upate na ujue. Mambo mengi yanatrend worldwide utambue. Subscribe mwanangu, more info uzipate, au sio? Eddie Michael the Star to be.
Yeah.
Mwanangu nimeenjoy sana mwanangu session kama hapa ya Double B kwa sababu ni vitu ambavyo naona kama vinakuwa ni kuntu na amaze unavyovifanya wewe kama wewe MADISOFT. Mwanangu, who is your role model?
Role model ni watu wengi waga. I like to find the background of some artists who living in this country and south outside of this country.
Yep.
Yeah. Ko I'm getting more experience about this is something wonderful.
Du, unanifanya nitake kukuuliza kitu fulani ila anyway, endelea.
Ko ina maana nikiwafuatilia na get vitu vingi. Kwa unapozungumzia kuhusu role model ni watu wengi, yaani naweza nikakutajia hawaishi sasa hivi.
Mwanangu, labda wewe kama wewe kwa kumalizia, kipi ambacho umeplani kuwapa as a gift watazamaji wa Worldwide hii hapa Online TV?
Yeah, as a gift ni I'm expected to provide the soundtrack at the next mouse. Kwa hiyo itakuwa ni track ambayo ina different content, wakiangalia imekusanya vitu vingi tofauti. Kwa hiyo natumaini kwamba itawafurahisha. Hicho ndo kitu ambacho naweza nikawapa kama as a gift, kama zawadi, lakini pia ni vitu vizuri ambavyo kila nikiamka nakuwa navifikiria kuvifanya. Kwa hiyo natumaini wataendelea kufarijika kwa hivyo.
Poa mwanangu, Twitter, Insta, lakini pia Facebook, WhatsApp, wanakupataje wadau ambao right now wanacheki Double B ya Worldwide Online TV?
Okay, kwa Facebook utanipata kwa jina la MADISOFT KG, lakini pia WhatsApp ni 06 20 66 28 76. Lakini pia kwa upande wa Instagram unanipata kwa jina la MADISOFT Artist, vitu kama hivyo.
Yes. 6G presenter LJ Michael the Star to be kama kawaida kama kranga mwanangu, like this mimi nime accomplish mission yangu ambayo watazamaji wa Worldwide Online TV walihitaji kwamba niifanye. Na huu hapa mwanangu nikwambie sio mwanzo, kuna issue nyingi ambazo tunahitaji tuzimeke. Unahitaji kujua issue ya Moro, Fanya wewe, angalia hapo kwenye screen yako nakukumbusha tena kuna neno limeandikwa subscribe for the red color. Bonyeza hapo. Ukishabonyeza kuna kakengele kanakuja pembeni hapo, bonyeza. Ukibonyeza mwanangu, ladies and gentlemen, utapata vitu kuntu tu na amazing.
Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe hapo juu kisha alama ya kengele. Asante. Worldwide Online TV.